Daktari wa Pakistan ahukumiwa miaka 13 jela kwa kumtibia mchungaji. Mahakama imemhukumu miaka hiyo kwa sababu ya kumtibia Mkristo. Yesu amtokea gerezani. Ameokoka sasa. Miujiza yatokea. Waliomhukumu kwa hila wameomba msamaha kwa magoti. Anaanza kwa kusema, kwa kumtibia mchungaji nilifungwa, niliyeitwa daktari mwenye heshima, mzoefu na mwenye kuipenda kazi yangu. Kumtibia mgonjwa kulinipeleka jela. Nilifungwa pingu mbele ya wagonjwa wakiona, na nikaitwa muhalifu. Nahitaji nikueleze ukuu wa Mungu, ukuu wa Yesu nje na pingu nilizofungwa, nje na magereza, nje na mateso makali niliyopitia. Ni kuhusu yaliyotokea katika gereza pindi tumaini la kimwanadamu lilipopotea kabisa. Jina langu ni Daktari Amina Romani. Nilizaliwa Lahore, Pakistani. Sikudhani siku moja watu watanikumbuka daktari Muislamu niliyehukumiwa miaka 13 nitatoka jela nikiwa Mkristo, kwa sababu nilimtibu mchungaji. Hata sasa ninavyoongea bado nakumbuka sauti ya mageti ya magereza yaliyokuwa yanafungwa kwa nguvu. Nilidhani ndoto zangu zimeishia hapa. Nilijua ndiyo mwisho wa maisha yangu. Sikuwa najua mbingu zinaandaa na zimeandaa ratiba mpya, kalenda mpya kwa ajili ya maisha yangu. Walinzi wa magereza waliifunga mikono yangu kwa pingu. Afisa mmoja alinisukuma mbele bila kusema neno lolote. Kila tunavyozidi kwenda, milango nyuma ilikuwa inajifunga. Nililiangalia koti langu la udaktari ambalo muda mfupi nililivaa. Sasa limechafuka na vumbi, limechanika sasa na lipo chini. Stethoscope yangu imeshachukuliwa. Stethoscope ni kifaa cha kusikiliza mapigo ya moyo na mapafu. Sasa walinzi waliniita mfungwa. Kila kitu kimebadilika katika masaa kadhaa tu. Nilipokuwa naelekea selo, nilikuwa najiuliza swali ambalo hakuna aliyenipa jibu. Inakuwaje kumtibia mtu aliye hatarini kufa iwe ni kosa? Mimi ni daktari ninayetibu watu bila kuuliza dini zao, wala kazi yao, wala rangi zao. Kazi yangu ni kutibu kila aliye na shida ya kiafya. Dini yake, lugha yake, rangi yake sio kitu muhimu. Leo inakuwaje kosa hata nihukumiwe miaka 13 jela? Nilikumbuka furaha ya siku ya kuhitimu chuo kikuu cha udaktari. Leo ndo sababu ya udaktari huo huo nafungwa pingu. Ndani ya selo kulikuwa na godoro dogo jembamba na dirisha dogo kwa juu sana, si rahisi kulifikia. Kuta za selo zilijaa majina ya watu, majina ya vitu mbalimbali yaliyochorwa ilionekana kwa vitu vyenye ncha kali. Nilikaa katika godoro na kuanza kulia, sio kwa sababu niliogopa selo, bali ni kwa nini ukweli haufuatwi. Mwanasheria wangu alijaribu kunitetea, lakini ilishindikana. Wafanyakazi wenzangu walikaa kimya. Watu walionisalimia kwa tabasamu walikuwa kama hawanijui. Magazeti tayari yalishaandika. Magazeti tayari yalishaandika mkosaji. Nilisikia mtu anatembea kuja selo yangu. Mwanamke mzee alinichungulia kwa sekunde kadhaa kabla ya kuniuliza ikiwa mimi nilikuwa daktari ambaye kila mtu ananizungumzia katika vyombo vya habari. Niliitikia. Aliondoka bila kusema neno lolote. Iliniumiza sana kuona kila mtu ana taarifa zangu, tena za uongo, akiamini nimetenda mabaya, kumbe hakuna chochote kibaya nilichokifanya. Ni wiki tatu zimepita. Ni wiki tatu tu zilizopita nilikuwa kazini hata kwa masaa ya ziada katika hospitali ya Al Nur Medical Center. Ilikuwa Jumatatu ya kawaida. Wagonjwa walijaa kwenye kila kiti wakisubiri huduma. Watoto walilia huku mama zao walikuwa wakiwabembeleza. Manesi, matabibu waliharakisha kutoka chumba kimoja kwenda kingine wakiwa wameshika mafaili ya wagonjwa. Sikujua ni masaa machache yalibaki kabla ya historia yangu kubadilika.
Nilikuwa ofisini kwangu nikiangalia nyaraka za wagonjwa. Msaidizi wangu aliingia akiwa hayupo na furaha, hayupo sawa. Aliniambia kuna dharura nje ya geti la hospitali. Mwanaume mmoja alidondoka karibu na geti la kuingilia hospitali, na baadhi ya watu walikataa kumsaidia baada ya kugundua alikuwa ni Mkristo, ni mchungaji. Nilinyanyuka haraka na kukimbia kuelekea chumba cha dharura bila kuuliza swali lolote. Sikujua jina lake, sikujua ametoka wapi. Nilichojua kuwa anahitaji msaada wa matibabu. Maamuzi haya yalinigharimu kila kitu. Niliagiza aletwe katika chumba cha dharura. Nilipofika chumba cha dharura, niliona shati la mtu huyo lina damu. Alipumua kwa shida. Watu kadhaa walikuwa wanabishana kwa nguvu nje badala ya kumsaidia. Wengine walisema hospitali iwajibike, wengine walionya kumtibu mtu huyo kutaleta matatizo kwa wafanyakazi hapa hospitali. Kelele zilikuwa nyingi, hata wauguzi niliokuwa nao walijawa na uoga. Niliangalia timu yangu ya matibabu na niliwaambia kila mtu ajiandae kwa ajili ya matibabu ya dharura kwa mtu huyo. Walijibu, wajibu wangu ni kusaidia maisha ya watu, sio kubishana. Tulipoelekea kumtibu, niligundua kitu kisicho cha kawaida. Japokuwa alikuwa mgonjwa sana, mwanaume huyo alishika kitu kidogo mkononi mwake kwa nguvu. Ni Biblia, ilichakaa kidogo. Ilionekana mtu alijaribu kuivuta kuitoa bila kufanikiwa. Muuguzi mmoja aliuliza ikiwa anaweza kuiweka pembeni kwa muda wakati huu wa matibabu. Baada ya matibabu ndo nilijua jina lake. Anaitwa Daniel, ni mchungaji Daniel Masei kutoka katika moja ya Wakristo wachache sana katika mji wa Lahore. Alikuwa na majeraha makali lakini alipona. Nilipata amani kwa sababu kwa msaada wa taaluma yangu mtu mwingine amepona. Sikujua watu kadhaa kwa asili walichukua video na wakati namtibu mchungaji Daniel walizirusha mtandaoni. Ndani ya siku kadhaa jina langu lilionekana katika magazeti kila sehemu. Kundi la watu lilikusanyika nje ya hospitali wakiwa na hasira, walitaka nipewe adhabu kali. Watu ambao wengine hata sikuwajua walisema nimefanya kosa lisilosameheka. Muda mfupi askari mwenye silaha alifika eneo langu la kazi akiwa na pingu. Hata kama ningejua kabla ya kumtibu Pasta mchungaji Daniel na hatari iliyo mbele yangu, bado ningechukua uamuzi wa kumtibu, maana ndiyo kazi yangu. Nilijiuliza, kwa nini mbingu zimekaa kimya juu ya uonevu huu hata nikafika jela kwa tukio hili? Mchungaji Daniel alipopata fahamu, nilifurahi, lakini wengine wote walipata hofu zaidi. Muuguzi alikuwa anaangalia sana lango la kuingilia hospitali. Mmoja kati ya walinzi alikimbia kuja chumba cha dharura na alinionya kuwa watu wamekusanyika nje baada ya kuona video nikimtibu mchungaji kusambaa mitandaoni. Watu wengine walinishutumu kwa kuisaliti imani yangu ya Kiislamu kwa sababu nimemuokoa mchungaji Mkristo. Wengine walitaka niondolewe. Baadhi ya madaktari na wauguzi walichanganyikiwa na kuuliza ikiwa nitakuwa tayari nipishe ili daktari mwingine aje kuchukua nafasi yangu. Niliwajibu, hospitali ipo kwa ajili ya kutibu watu, kuokoa maisha ya watu, sio kuwaacha watu na kuwahukumu katika kifo. Jioni niliingia wodi ya mchungaji Danieli kumwangalia. Majeraha yalikuwa makubwa, lakini alikuwa amepata nafuu haraka kuliko nilivyotarajia. Mke wake Mariamu Masei alikuwa kimya pembeni ya kitanda chake akiwa kimya, machozi yalimtoka, huku kijana wao wa kiume aitwaye Samuel alisimama karibu na dirisha huku akiwa amekunja mikono. Aliniangalia kila ninachokifanya. Walinishukuru sana kwa kumtibu, japokuwa pamekuwa na shinikizo kubwa nisimtibu. Niliwaambia kawaida tu, mimi nimefanya kazi katika sehemu ya taaluma yangu, hakuna cha zaidi nilichofanya. Kabla sijatoka, mchungaji Daniel aliniangalia huku akiwa na amani kubwa. Amani yake ilibaki katika kumbukumbu zangu kwa muda mrefu. Nimetibu wagonjwa wengi, lakini kuna utofauti mkubwa katika familia hii. Asubuhi iliyofuata mambo yalikuwa mabaya sana.
Waandishi wa habari wenye kamera walizunguka lango la kuingilia hospitali wakisubiri nifike wanikamate. Uongozi wa hospitali walipiga simu kunionya kuwa kutakuwa na matatizo makubwa nikiendelea kubaki kama mwajiliwa, kama daktari katika hospitali hiyo. Ndugu zangu walinipigia simu kuniomba niombe msamaha mbele ya vyombo vya habari. Binafsi sikuona kosa, nilifanya swala la kawaida la kitabibu. Mdogo wangu wa kiume alifika hospitali, aliniomba niondoke nje ya mji wa Lahore kwa siku kadhaa hadi hapo hali itakapotengemaa. Nilitaka kuamini haya mambo yataisha, lakini kila saa tetesi mpya ziliinuka, vitisho, maonyo. Hata nilipokuwa naendelea kutibu wagonjwa, niliona watu wakiangalia sana. Heshima yangu niliyojengwa kwa miaka mingi haikuwepo tena. Siku tatu baadaye nilimaliza zamu yangu ya mchana, ambapo magari kadhaa ya polisi yalishafika eneo la hospitali. Afisa mkuu wa polisi alikuja kwangu moja kwa moja akiwa ameshika nyaraka. Alinitaarifu kuwa nitawekwa chini ya ulinzi huku taratibu zingine za kiuchunguzi zikiendelea kufanyika. Kabla sijauliza swali lolote, afisa huyo alinitoa kitambulisho nilichovaa na aliliondoa vazi la udaktari, koti la udaktari ambalo nilikuwa nimelivaa. Aliifunga mikono yangu kwa pingu katika viwiko vya mikono mbele ya wagonjwa na wafanyakazi wenzangu wakiona. Niliangalia katika kundi la watu waliokusanyika, ikiwa kuna mtu yupo kunitetea. Wengi walitazama chini na kusogea nyuma kama hawanijui. Nilipokuwa natolewa nje, kamera zilichukua kila kitu. Usiku huo nilikuwa peke yangu katika chumba cha mahojiano. Maafisa waliuliza maswali ya kujirudia kujaribu kunishawishi kuwa maamuzi yangu yalihamasishwa na kitu nje ya matibabu ya kawaida. Niliwajibu kila swali, lakini ilionekana tayari walishakuwa na majibu yao hata kabla sijaletwa hapo kuhojiwa. Niliwaza ikiwa nitaiona familia yangu tena. Wakati huo mchungaji Daniel alikuwa anazidi kuendelea vizuri zaidi. Alijaribu kuniulizia nimepelekwa wapi. Hakujua jambo hilo linaweza kumweka kwenye hatari zaidi. Asubuhi iliyofuata nilihamishwa ofisi na kwenda kuhojiwa ofisi nyingine. Mwanasheria wangu Salomon Kureshi alifika akieleza kuwa jambo hilo ni la kihospitali na anashangaa kuendeshwa kwa jinsi hii. Video ya kumtibu mchungaji Daniel ilienea sana, hata ilileta msukumo mkubwa katika maamuzi ya kesi yangu. Mwanasheria alisema atahakikisha sheria inafuata. Kumfunga pingu daktari eti kwa sababu amemtibu mgonjwa. Kesi yangu ilisomwa, makundi ya watu yalikusanyika kushuhudia. Wengine walisema nastahili adhabu. Nilijua hii si kesi ya kawaida, liko jambo nyuma yake. Jina langu lilitajwa kila mahali katika chumba cha mahakama. Waliniuliza kila nilichofanya kwa mchungaji Danieli. Niliwaambia nimemtibu kama nilivyowatibu wagonjwa wengine, nimefuata taratibu za kitabibu kama kawaida ya mgonjwa. Mwanasheria wangu alileta faili la matibabu ya mchungaji Daniel na ushahidi wa wauguzi kadhaa kueleza kuwa mchungaji Daniel angeweza kufa kama asingepatiwa matibabu ya haraka kwa wakati ule. Hapo nilijua haki itatendeka, lakini ilikuwa tofauti. Shahidi mmoja baada ya mwingine alitoa maelezo kinyume kabisa na uhalisia. Baada ya wafanyakazi wenzangu na baadhi yao walikataa kueleza ukweli jinsi ulivyo, niliona nyuso zao zimejaa uoga wa kuto kusema ukweli. Wiki kadhaa hukumu ilirudi katika chumba cha mahakama. Ukimya ulitawala. Wazazi wangu walikuwepo huko machozi yakiwatoka. Kaka yangu alikaa akiamini haki itatendeka. Hakimu alisema nimehukumiwa miaka 13 jela. Kwa sekunde kadhaa sikuamini. Kilio cha mama yangu kilisikika mahakama yote. Niligeuka na kuitazama familia yangu kwa mara ya mwisho, lakini walinzi walinisukuma kwenda mbele. Nje ya mahakama, maripota waliuliza maswali huku kamera zikifuatilia kila hatua na tukio lililo mbele yangu. Nilimwona mchungaji Daniel akiwa amesimama huku mikono yake ikiwa bado imefungwa bandage. Polisi walimzuia kusogea zaidi. Machozi yalikuwa yakimtoka. Kabla ya milango ya gari kufungwa, Aliweka mkono wake katika moyo wake, ni kama aliahidi atapigania haki hadi mwisho. Ndio mtu pekee aliyenitazama katika haki na katika hali tofauti na ndugu zangu wengine, isipokuwa familia yangu tu. Nilipofika gerezani, walinzi walichukua alama za vidole na waliniweka katika selo moja ndogo. Nikiwa nimekaa katika godoro, niliwaza jinsi miaka 13 itakavyokuwa. Mchungaji Daniel alianza kupata taarifa juu ya watu waliopanga kukamatwa kwangu. Sisi hatukujua, mamlaka zilikuwa zikifuatilia. Wiki ya kwanza gerezani kwangu ilikuwa ngumu sana. Kulikuwa na kesi nyingi za maumivu. Wengine walisalitiwa na familia zao, na wengine walilaumiwa na walishtakiwa kwa uongo. Mwanzoni wengi walijitenga na mimi baada ya kusikia nilikuwa daktari ambaye kesi yangu ilijaa katika magazeti. Wengine waliongea chemba wakisema kuwa matatizo hayo nimejitafutia. Niliwaza vipi kuhusu usalama wa familia yangu, wazazi wangu. Yawezekana kaka yangu ameshafukuzwa kazi kutokana na haya yaliyonipata. Baada ya miezi kadhaa, maafisa wa magereza kwa kuwa walijua mimi ni mtabibu, ni daktari, waliniomba niwasaidie kutoa huduma pindi kliniki ya magereza inapozidiwa na wagonjwa. Japokuwa sikuvaa koti jeupe refu wala kubeba stethoscope, niliwahudumia watu, kutazama homa, kusafisha vidonda na kuwasaidia wafungwa wazee kutembea. Walionidharau mwanzo, taratibu walianza kuniamini. Karibu mwaka sasa tangu niwe jela, nilipata kibali cha kutembelewa na familia yangu. Wazazi wangu walionekana kuwa wazee zaidi kuliko nilivyowaacha. Kaka yangu alisema wameuza kila kitu kujaribu kutafuta namna mimi ya kuweza kutoka na kukata rufaa, lakini bado hawajafanikiwa. Wakati wa kuondoka, baba yangu alinishika mkono na akasema, mwanangu, nyakati ngumu zinapita. Wiki kadhaa baadaye, mwanamke Mkristo anaitwa Rutu aliletwa katika bloku yetu. Yeye alifungwa kwa kesi ya kusingiziwa. Rutu siku moja alikuja siku moja baada ya kumsaidia mgonjwa, alinishukuru kwa kuwahudumia watu tena bila kutazamia kulipwa. Alisema tunatakiwa tumwamini Mungu nyakati zote. Hii ilinikumbusha ile amani niliyoiona kwa mchungaji Daniel. Sikuelewa kwa nini watu hawa wanaomwamini Yesu wanakuwa na furaha hata katika hali ya mateso na maumivu makali. Maisha yao yaliinua maswali ndani ya moyo wangu. Jioni moja, jambo lisilo la kawaida lilishtua gereza lote. Mfungwa mmoja alianguka katika ugonjwa mkali sana. Ni selo chache tu toka niliyopo mimi. Walinzi waliwahi katika korido na wakiita msaada. Nilijikuta nakimbia kuelekea liliko tatizo. Ni baada ya kufunguliwa. Huo ndio ulikuwa usiku uliobeba siri ya hatua zangu ambazo zilinibadilisha daima. Alamu ililia gerezani pote na ilikuwa usiku sana. Iliwaamsha kila waliolala. Walinzi waliwataka watu wakae kwa kutulia. Aliyeanguka ni mwanamke mzee. Afisa mmoja aliponijia aliniita, njoo haraka. Nilimwona mama huyo amelala chini katika korido akipumua kwa shida. Sikuwa na vifaa vyovyote vile, ni uzoefu tu ndio uliobaki. Niliwaagiza walinzi na maafisa kuleta maji na blanketi ili kumfunika. Baada ya dakika kadhaa hali yake ilitengemaa. Wafungwa wengine walikuwa wakiona. Kwa mara ya kwanza maofisa walinitazama sio kama mhalifu bali kama daktari. Mwanamke niliyemtibia aliitwa Shazia. Kilichotokea kilienea gereza lote. Walioniepuka mwanzo walianza kuniomba ushauri wa kitabibu. Pamoja na hayo yote, sikuwa huru, nilikuwa mfungwa bado. Siku moja Mama Ruthu yule Mkristo alinikuta nimekaa peke yangu nikiwaza sana. Nimepata taarifa, nilikuwa nawaza ile taarifa ya kuchelewa kwa kesi yangu, lakini alisema vipindi vigumu hata yeye amevipitia. Maombi hayakujibiwa. Alieleza kuna wakati Mungu hufanya kazi kimya kimya, hata kama kwa macho ya kibinadamu hatuoni. Alinihimiza ni utafute ukweli kwa moyo wangu wote. Wiki kadhaa baadaye nilipata habari kuwa kaka yangu amefika akiwa ameshika barua.
Alieleza kuwa watu kutoka sehemu mbalimbali za Pakistan wakiwemo hasa Wakristo ambao sijawahi hata kuwaona, wamekuwa wakiniombea kila siku tangu nifungwe. Miongoni mwa barua ilitoka kwa mchungaji Daniel. Watu hao walipewa taarifa na Daniel ambaye ni mchungaji huyu. Aliwapa taarifa ya kuwa alipata matibabu katika hospitali na daktari aliyehusika kumtibu amefungwa kwa sababu ya matibabu yake. Hivyo alitengeneza hamasa na kutoa taarifa katika makanisa ya Kikristo kuliombea jambo hilo. Barua ya Daniel aliandika kuwa hajaacha kutafuta haki na kuomba kila siku kwa ajili ya usalama wangu. Alielezea pia kila juhudi za kulisafisha jina langu zimezuiliwa na watu wenye mamlaka zaidi, lakini anaamini ukweli na haki vitanifikia. Nilijua kuwa kumbe watu hawajanisahau maombi yao na kujua kuwa yupo mtu aliyefungwa kwa hila ilinipa nguvu. Usiku huo nilimwomba Mungu anifunulie ukweli hata kama utaniletea uchungu. Sikusikia sauti moja kwa moja, lakini ndani yangu nilihisi mabadiliko. Niliona moyo wangu ukiwa na nguvu na kujiona nipo karibu na kupata majibu niliyokuwa nikitafuta muda mrefu. Sasa ilikuwa ni miaka 2 tangu niwe gerezani. Jioni moja baada ya kuwasaidia wagonjwa katika kliniki ya magereza, nilirudi katika selo yangu nikiwa nimechoka, na kulikuwa na mvua siku hiyo. Umeme ulikatika kwa muda. Nilikuwa nawaza kuhusu mchungaji Daniel, wazazi wangu na jinsi maisha yangu yanavyozidi kupotea gerezani. Kabla sijalala niliomba, ikiwa Mungu unaona kila kitu, ikiwa Mungu unaona, unifungulie kweli, nionyeshe maisha yangu. Kwa nini nadhulumiwa maisha yangu namna hii? Kwa nini nanyanyaswa na kuteswa kwa kiwango hichi? Sikujua maombi haya mafupi yalikuwa chanzo cha safari mpya katika maisha yangu. Nilianza kupata maono. Nilihisi kila mara uwepo wa hali ya utukufu wa Mungu uliojaza selo yangu, tofauti na mwanzo. Uoga, upweke, uzito uliojaa katika moyo wangu kwa miaka ulitoweka. Katika wakati huo, Yesu alijidhihirisha kwangu katika namna ambayo nashindwa kuielezea vizuri kwa maneno ya kibinadamu. Alinifanya nijue kuwa ameona kila chozi nililotoa. Alinijulisha kuwa mateso yangu yapo wazi mbele zake na amekuwa pamoja nami, japokuwa sikujua kama yupo nami muda wote. Uwepo wake uliofanya moyo wangu uwe na amani, uwe na tumaini jipya, uwe na upendo ambao ulikuwa vigumu kueleza baada ya kufunikwa na utukufu huo. Nilijikuta nalia huko machozi yakinitoka. Gereza lilifungwa, lakini lilifungwa kila mahali, lakini moyo wangu haukufungwa. Mabadiliko yalikuwa yanatokea sasa. Sikuwalaumu tena walionishtaki wala waliokataa kutoa ushahidi katika kesi yangu, bali nilikuwa na shauku kubwa ya kuwasamehe. Asubuhi yake Ruthu aligundua mabadiliko ndani yangu, hasa katika uso wangu, hata kabla sijasema neno lolote. Nilimweleza kila kitu, alitabasamu na alinisihi niendelee kumtafuta Mungu. Alinikumbusha kuwa maisha yanakwenda kuwa na sura mpya yenye ushuhuda mzito muda si mrefu. Wiki kadhaa baadaye, wafungwa wengine waligundua mabadiliko yangu. Nilijikuta nawatia moyo wafungwa wenzangu na waombea wagonjwa kwa jina la Yesu kimya kimya. Amani iliyoingia ndani yangu iliendelea kukua kila siku. Wakati huo mchungaji Daniel alikuwa anaendelea kukusanya ushahidi na kugundua ukweli ambao utawatikisa wote waliohusika katika kesi yangu. Taarifa zote Danieli alizokuwa akizikusanya aliziwasilisha kwa mwanasheria wangu ambaye ndiyo msimamizi wa kesi yangu. Mchana mmoja jina langu liliitwa na nilitakiwa kufika ofisi ya mlinzi wa magereza haraka. Nilimfuata huku nikiwaza kuna nini ghafla hivyo. Nje ya ofisi nilimuona mwanasheria wangu Salmini Qureshi pamoja na kaka yangu. Kwa muda walikaa kimya, walitazamana. Ni kama walikuwa wanategeana nani aanze kusema. Mwanasheria wangu alinitaarifu kuwa mtu aliyeshika kesi yangu amekuja na taarifa ambayo itafunua uongo wote na hila zote zilizopelekea mimi kuhukumiwa kwa uongo. Kwa Kwa wakati huo nilijua kuwa nguvu ya Yesu ndani ya gereza haikuishia tu kuona, ilikuwa ni mwanzo wa safari nyingine. Kaka yangu Hamza alionyesha kuwa ni mwenye tumaini jipya. Wakati huo mwanasheria wangu alishika nyaraka nyingi mkononi. Kabla sijauliza, aliendelea. Afisa wa hospitali katika masuala ya upelelezi, katika masuala ya utawala, afisa tawala wa hospitali hiyo aliyepita amekuja na ushahidi uliofichwa kwa miaka mingi. Kutokana na ripoti yake, watu kadhaa wenye ushawishi waliwataka kwa siri uongozi wa hospitali kukaa kimya na waliwaandaa mashahidi kwa taarifa za uongo. Nakala ya ripoti halisi kutoka hospitali imepatikana ikionyesha kuwa kila taratibu za matibabu niliyochukua kwa mchungaji Daniel yalifuata taratibu zote za kitabibu. Nilipokuwa nasikia mikono yangu ilitetemeka kwa miaka mingi, nilikuwa naomba ukweli ujulikane, lakini sikujua kwa namna hii. Wiki kadhaa, wachunguzi wa makosa walianza kuifungua tena kesi yangu na walianza kuwahoji watu upya, hasa wale waliokataa kutoa taarifa mwanzo. Muuguzi mmoja alikiri ametishiwa kuuawa kama atasema ukweli kunitetea. Mwajiliwa mwingine alikiri kuwa taarifa za uongo zilitengenezwa na kusambazwa ili zionekane kweli, kwamba hatua za matibabu juu ya mgonjwa Daniel zilionyeshwa kuwa kuna kitu nje ya matibabu ya kawaida. Hata baadhi ya wachunguzi waliohusika katika uchunguzi wa awali nao walikiri kuwa sehemu kubwa ya ushahidi muhimu haukuletwa mahakamani. Hii ilinitia nguvu sana. Wakati hatua za kisheria zikiendelea kuchukuliwa, mchungaji Daniel hakuacha kuisapoti familia yangu. Aliwatembelea wazazi kila mara, aliwaombea na kuwatia moyo. Baba yangu aliniambia hata mchungaji Daniel naye amepitia mateso, lakini hakuruhusu moyo wake ujae huzuni. Badala yake aliendelea kuamini kuwa ushindi upo, kumbe msukumo wa kusaidia maisha yake. Sasa Mungu anarudisha kwa familia yangu mwenyewe katika namna ambayo sikutarajia. Miezi kadhaa baadaye nilipelekwa mahakamani huku nikisindikizwa na maaskari wa magereza. Ni katika jengo lile lile nililohukumiwa kwa hila miaka kadhaa iliyopita. Ushahidi mpya uliletwa mbele ya mahakama. Mashahidi waliongea kwa wazi bila uoga. Mwanasheria wangu alieleza kwa makini jinsi uchunguzi wa awali ulivyopindisha ukweli halisi na jinsi msukumo wa vitisho ulivyopelekea kuleta mashahidi wa uongo. Nilikaa kimya nikisikia kila neno, nikiendelea kuomba kimya kimya kwa jina la Yesu ili haki iweze kupatikana na iweze kunifikia. Hakimu alisema maamuzi ya mwisho yatatoka baada ya kupitia maelezo hayo yote yaliyowasilishwa. Japo nilirudishwa gerezani siku hiyo, moyo wangu ulijaa matumaini makubwa zaidi. Nilipofika katika selo yangu, nilimshukuru Mungu kwa kujidhihirisha na kunidhihirishia ukweli uliofichwa muda mrefu. Wafungwa wenzangu walishangilia hatua hizo za kesi yangu kwenda vizuri. Hata walinzi kadhaa wa magereza walipendezwa na mwenendo wa kesi yangu. Niliendelea kujikumbusha kuwa muujiza sio mimi kutoka gerezani. Muujiza ni kuhamishwa maisha yangu kutoka gizani na kuja katika nuru, kumpokea Yesu, kumpokea Kristo, kitu ambacho Yesu ameshakifanya kwangu ndani yangu. Niliamini maamuzi mapya ya mahakama yataleta furaha na uhuru zaidi. Siku ya hukumu kusomwa ilikuwa tulivu. Wazazi wangu walikuwa pamoja, tena katika mstari wa mbele ya wasikiliza kesi. Mchungaji Daniel na familia yake walikuwepo. Mwanasheria wangu aliwasilisha ushahidi wa mwisho kuwa nilifanya yote kwa mgonjwa Daniel kwa kufuata taratibu za kitabibu na kwamba ukweli huo ulifichwa. Hakimu alipitia ushahidi huo, mahakama yote ilisubiri hukumu ya mwisho. Mwisho hakimu alisema, uchunguzi mpya umegundua kufeli kwa kesi ya mwanzo na kwamba ushahidi uliotumika kumhukumu mtuhumiwa katika maelezo na ushahidi wa awali havikuwa sawa na haviaminiki tena. Alisema kuwa hukumu yangu imebatilishwa na aliagiza niachiwe huru haraka. Sikuweza kutembea kwa muda, nisiamini. Machozi ya furaha yalitoka bila kujizuia.
Baba yangu alimkumbatia kaka yangu kwa furaha. Mwanasheria wangu alirukaruka na machozi akimtoka. Mwisho wakakumbatiana wote, Mchungaji Daniel, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, nami pamoja pia. Pingu zilizofunga mikono yangu ziliondolewa, na kwa mara ya kwanza nilitoka nje ya gereza kama mwanamke huru sasa. Maripota walikuwepo tena, lakini safari hii maswali yao yalibadilika. Sikujitetea, bali niliwashukuru wote walioniombea na kuisaidia familia yangu na kuamini kuwa siku moja ukweli utajulikana. Mchungaji Daniel alikuwa akilia pia. Alinikumbusha miaka kadhaa iliyopita nilihatarisha maisha yangu kusaidia. Leo wote tupo salama. Miezi iliyofuata nilijenga upya maisha yangu. Nilijenga pia kliniki ambayo niliitumia kama kuwasaidia watu tena, kwa sababu sikuweza kurudi mahali pale kwa hospitali, maana watu bado wana kumbukumbu ya kile kilichotokea. Kwa sababu hizo niliamini kuwa baraka hii ya kutoka katika gerezani, kwa sababu waliamini ujuzi wangu, bali kwa sababu wamesikia uvumilivu wangu na uthabiti katika vyote nilivyopitia. Watu ambao mwanzo walishinikiza kuhukumiwa kwangu, walishinikiza kuuawa kwangu, walishinikiza kila adhabu walizoziona zinafaa, leo ndio hao wanakuja katika kliniki yangu kupata matibabu. Pia nilitembelea mahospitali na makanisa na jamii kusaidia au kuwaonesha upendo na kuonyesha uthabiti katika majukumu yako bila kutegemea wala kubagua chochote, bila kutazama udini, bila kutazama heshima ya mtu, bila kutazama rangi, bila kutazama umasikini wala mali. Usiwe mbaguzi katika huduma na karama ambayo Mungu amekupa. Heshimu kila mwanadamu ambaye Mungu amemruhusu kukusogelea ili kumtendea sawasawa na kipaji na karama aliyokupa. Mara nyingi nazungumzia msamaha kwa sababu najua maumivu ya kuishi na uchungu wa mateso. Uponyaji mkuu uliofanyika katika maisha yangu sio kutoka gerezani, bali kugundua amani ambayo Mungu ameiweka moyoni mwangu katika nyakati zangu za giza. Leo nalitazama gereza kama eneo ambalo ndiyo chuo cha kuhamisha maisha yangu daima kutoka katika giza kuja katika nuru katika Kristo Yesu. Tatizo sio kila tatizo ni tatizo. Matatizo mengine ni mlango wa kutokea katika utukufu wa Mungu. Safari yangu imeonyesha kuwa gereza, mashtaka na chochote kile hakiwezi kuzidi uwezo wa Mungu. Miezi kadhaa baada ya kuwa huru, maisha yalionekana kawaida. Sasa nilikuwa na kliniki yangu ambayo kama nilivyoona wafungwa wanavyoteseka kwa magonjwa na hakuna dawa, hii iliniongezea chachu ya kuwahudumia na kuwasaidia wengine bila kujali dini zao. Siku moja nilipata mwaliko katika kanisa la mchungaji Daniel. Niliendeleza ushuhuda wangu. Nilipokuwa naelekea mbele, niliziona sura za watu wengine na wakumbuka. Walishinikiza nipewe adhabu kwa kumtibu mchungaji ambaye leo wamekaa katika viti kumsikia akiwapa neno la Mungu. Kesho ya mtu ni fumbo. Leo wameokoka na wanahubiriwa na mchungaji yule yule ambaye walitaka nimwache nisimtibu ili afe. Nilizungumzia kuhusu woga, upweke na haki na amani ambayo iliujaza moyo wangu taratibu kutokea gerezani. Mimi nilimjua Yesu nikiwa gerezani. Aliniondolea mizigo yangu na kunitokea na kunipa amani. Watu waliodhani wamenikomesha, kumbe ndo walinipeleka katika nuru. Nilieleza kuwa japokuwa jela imechukua miaka yangu mingi, pia pamekuwa ni sehemu nilipogundua kuwa upendo wa Mungu unawafikia watu hata katika vipindi vya giza wasivyo na tumaini. Watu wengi baada ya kumaliza walikuja mbele, waliomba kuombewa, sio kwa sababu stori yangu, bali kwa sababu waliamini Mungu atarekebisha vipindi vilivyoharibika katika maisha yao kama alivyorekebisha kwangu. Jioni hiyo ilinikumbusha kuwa kila maumivu Anayopitia mwanadamu inaweza kuwa chanzo cha matumaini kwako na kwa wengine. Ushuhuda wangu ulipoenea katika miji, nilianza kupata mialiko katika mahospitali, katika vyuo na katika makongamano ya madawa. Niliitwa kuhimiza upendo wa kweli na msamaha na wajibu na kila mtu katika kazi yake. Mimi niliye gizani, Muislamu, Yesu amenipa uzima kwa kuwatendea watu bila ubaguzi, kuthamini maisha ya kila mwanadamu sawa bila ubaguzi. Hilo limenifanya niupate uzima wa milele. Wengine walitarajia huenda nitaongea kwa hasira kwa sababu ya wale walionishtaki kwa uongo, lakini badala yake niliwahimiza kuchagua kusamehe badala ya kisasi. Niliwaambia, msamaha haufuti kile ulichofanyiwa, lakini unaondoa uchungu. Madaktari wengi waliniambia stori yangu imewaimarisha taaluma zao na kukumbushwa kuwa thabiti katika maadili ya kazi bila ubaguzi, hata kama utapata msukumo kutoka nje. Jioni moja nilipokuwa katika ofisi yangu, niliona kitabu kilichochakaa kimewekwa kwa siri. Ndani yake kulikuwa na majina ya watu niliowatibia, maombi niliyoyafanya. Nililia nilipofunua na kuona wengi kati yao sasa wapo huru. Pia nimejifunza kitu. Nilipokuwa gerezani, kila mtu anapitia mapambano, vita, hata kama wengine hawaoni. Kila mtu ana jambo zito analopitia, linalohitaji majibu, linalohitaji faraja. Wengine wameyaficha maumivu yao katika mafanikio, wengine wameyaficha maumivu yao katika ukimya. Hii ndiyo sababu huruma ni muhimu. Mahali pengine Mungu anapotutuma panaweza kuonekana shimo la moto, lakini ndiyo mlango wako pekee wa kuifanya kazi ya Mungu na kuupata uzima wa milele. Hatufanani, na hata kazi zetu za utume katika Kristo Yesu hazifanani, lakini wote tutakutana katika upendo na huruma. Natumia maisha yangu hata kufanya semina kuwakumbusha watu kutowabagua watu kutokana na nafasi walizopewa kama dhamana. Nina mfano ulio hai. Wale walionishinikiza nihukumiwe kwa sababu nimemtibu mchungaji Mkristo, leo wameokoka, na mchungaji yule yule Danieli ndiye mchungaji wao. Kama ningejali maisha yangu, mchungaji Danieli angekufa na uokovu wote uliofanyika kupitia yeye hadi sasa ungepotea. Tena ukiangalia, sikuwa Mkristo. Kila maisha ya mwanadamu yana thamani. Usiruhusu chuki ya aina yoyote ikufanye usiwatendee wengine mema. Tofauti yetu wanadamu ni njia ya kumwendea Mungu. Yafaa kila mtu ajue ya kuwa hakuna njia nyingine ya kuenda katika uzima milele isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo pekee, ambaye ni kweli, njia na uzima. Hakuna njia nyingine. Na wasihi tuwe tayari kubeba gharama ya njia za utukufu Mungu alizoweka kwetu. Ipo njia ya kutoka. Mungu awabariki wote. Amen.